Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir leo amezindua rasmi kampeni ya hija, akivisihi vyombo vinavyoandaa safari hiyo kuzingatia ukweli pamoja na kufanya kazi hiyo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Aidha, mwenyekiti wa halmashauri kuu ya BAKWATA Sheikh Hamisi Saidi Mataka akaeleza kuwa gharama za kwenda kuhiji itakuwa kati ya dola 3,700 hadi 4,700. Wakati huo huo, kamishna wa uhamiaji, uraia na hati za kusafiria Gerard Kihinga akaeleza kuwa wamejipanga vizuri katika kuhakikisha kuwa wanahudumia mahujaji wote watarajiwa.
Nichukue fursa hii kuzindua rasmi kampeni hii ya hija ya mwaka 2018 miladia sawa na mwaka 1439 Hijiria. Ninachokisisitiza ambacho ni wajibu wangu, muhakikishe kwamba mnafanya kazi ya ziada. Kazi hii haitakiwi kulala. Kazi hii haitakiwi kuwa mtu hana juhudi. Kazi hii inahitaji ukweli, asidq, ukweli. Ukikosekana ukweli tu katika kazi ya hija, kazi ya hija inaharibika. Kwa hiyo ukweli ndio kitu cha kutangulizwa. Kazi hii inahitaji kitu kinachoitwa ikhlas, kufanya kazi ya hija kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfanye kazi hii kwa kutaraji radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mkifanya kazi hii kwa kutaraji radhi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hapana shaka kazi hii itakuwa bora na haji atapata nafasi kubwa ya kuweza kuhiji huku akiwa ana imani kubwa na anajua kwamba viongozi wake wanamhudumia vizuri.
Tunataka miezi mitatu kabla ya safari tuwe na hakika kwamba mwaka huu mahujaji wa Tanzania, mahaji wa Tanzania ni hawa, wamekamilisha taratibu zote na kimfumo wako sawa sawa. Gharama zinatofautiana kati ya taasisi moja na taasisi nyingine. Ina range kati ya 3,700 dola mpaka 4,700. Na kwa nini hiyo? Mambo mengi, tofauti ya mashirika ya ndege, fursa mbalimbali ambazo huyu mwandaaji anaweza kuzipata, discount mbalimbali katika hizo huduma. Muhimu kwamba yeye anajiwekea kwamba ili nimsafirishe mimi, nikipata kiwango hiki nitaweza kumsafirisha.
Sisi kama idara ya uhamiaji, jambo letu kubwa ni kuhakikisha waumini wanaokwenda kwenye ibada ya hija wanafanikiwa, tunawawezesha. Niseme tu kwamba hakuna mtu atakayeshindwa kwenda ibada ya hija kwa sababu amekosa pasipoti. Sisi wote tutahakikisha kwamba wale mahujaji wote wanapata hati za kusafiria. Tunaamini wote watakwenda. Labda niseme tuna passport zile za zamani ambazo tulizibadilisha, tuna passport hizi za kielektroniki. Niwape taarifa kwamba zile passport za zamani zitaendelea kutumika. Kwa hiyo watu wasipate hofu, kama una passport ya zamani itaendelea kutumika mpaka mwaka 2020 ndio matumizi yake yatasitishwa. Kwa hiyo wale wenye passport za zamani waendelee kutumia passport za zamani, na kwa wale ambao hawana then wanaweza kuja kuchukua passport mpya za kielektroniki.